Kwa sasa ukitaja mameneja maarufu na yenye mafanikio makubwa kwa miaka mitano ya hivi karibuni kwa Afrika Mashariki, kama sio barani Afrika, bila shaka huwezi kuacha kuwataja mameneja wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambao ni Babu Tale, Sallam na Mkubwa Fella. Umaarufu wao haukuja kwa bahati mbaya, bali ni kutokana na kazi kubwa za ubunifu wanazozifanya kila siku za kuhakikisha msanii wao Diamond Platnumz anatoka hatua moja kuna kwenda hatua nyingine kimaendeleo, na hilo halina ubishi, kwani matokeo yake kila mmoja anayaona kupitia kwa msanii huyo. Diamond Platnumz anakuwa ni msanii wa kwanza kwa ukanda wa Afrika Mashariki kuwa na mameneja watatu, na wote tangu awe nao haijawahi kutokea tofauti yoyote ile kwenye utendaji kazi wao, na kila siku anazidi kukua na kufanikiwa zaidi katika kazi yake ya muziki. Sasa maswali mengi unaweza ukajiuliza, ni nini haswa majukumu ya hawa mameneja wote watatu? Swali ambalo bila shaka watu wengi sana wangependa kujua kazi kubwa za mameneja hawa watatu. Nikianza na Sallam, jukumu lake kubwa kwa Diamond Platnumz ni kuangalia masuala ya biashara ya msanii huyo, iwe ni shows, mauzo ya kazi zote za Diamond hapa ni kwenye mitandao na hard copy kwenye zile nakala zake za kwenye mitandao pamoja na zile hard copy ambazo zitauzwa. Yeye Sallam ndio kazi yake kubwa kusimamia akiwa na Diamond Platnumz. Sallam pia ndiye anayesimamia masuala ya kolabo na show zote za nje ya Tanzania anazofanya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa maana hiyo hauwezi ukapata kolabo yoyote kubwa kutoka nje ya Tanzania au hata ndani ya Tanzania ambayo Diamond Platnumz atafanya bila kupitia mikononi mwa Sallam. Babu Tale na Mkubwa Fella, hao majukumu yao wote karibia yanafanana, na kazi yao kubwa ni kuangalia masuala ya media, yani sana sana zile issue za promotion, ratiba za shows na ushauri pia. Ingawaje kila mmoja ana jukumu lake, lakini hakuna manager anayeweza kufanya maamuzi yake peke yake, bali ni lazima washirikishane kwa pamoja, tena mbele ya bosi wao Diamond Platnumz. Yani ni kwamba kiufupi ni kwamba hakuna maamuzi yoyote yanaweza akafanyika kumuhusu Diamond Platnumz, hata yeye mwenyewe hawezi akafanya maamuzi hayo bila kupitia kwa Diamond Platnumz, ushauri wa Babu Tale, Mkubwa Fella pamoja na Sallam. Hakuna chochote ambacho kinaweza kikafanyika bila watu hawa wanne wote kushirikishana kwa pamoja. Swali lingine kubwa zaidi ni kwamba unajua hawa mameneja wote watatu wanalipwa kiasi gani na Diamond kwa kila show moja anayoifanya? Jibu ni kwamba Diamond Platnumz yeye anawalipa 30% ya show yake, ya kipato atakachokipata kwenye show yake. Yaani ni kwamba kama Diamond kwenye show yake atalipwa shilingi milioni 200, basi 70% itakuwa ni ya kwake, lakini 30 ndio atawalipa mameneja wake wote watatu. Kwa hiyo mameneja wake watatu watachukua kiasi cha 30% kutoka kwenye hiyo milioni 200, na ndiyo yatakuwa malipo yake. Kwa sasa Diamond Platnumz haijajulikana bado anatoza ni kiasi gani kwenye show zake za ndani ya nchi. Hii ni kutokana na kukaa muda mrefu bila kutumbuiza nchini. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz tangu mwaka 2017 mwanzoni hajafanya tena show nyingine kubwa nchini Tanzania. Show zake nyingi amekuwa akifanya nje ya Tanzania. Diamond Platnumz show zake za nje kwa sasa hivi anatumbuiza kwa dola 30,000, yani ni sawa sawa na milioni 68 za Tanzania. Sasa ukipiga mahesabu hapo milioni 68 za Tanzania ukatoa 70% ya Diamond Platnumz ambayo inakuwa kama milioni 47.6. Yes, milioni 47.6, 70% ya milioni 68, na ubaki 30% ya kiasi chote cha milioni 68 inakuwa ni milioni 20.5, ambayo hiyo milioni 20 ndo gawio la mameneja wake au ndo malipo ya mameneja wake. Kwa mameneja wake watatu wanachukua hiyo 30% ambayo ni milioni 20 kwa show zote za nje, lakini bado pia Hiyo milioni 20 hao watagawana mameneja wote watatu. Kwa hiyo haijajulikana bado ni kiasi gani kila mmoja atapata kutokana na ukubwa wao wenyewe walivyo, lakini hicho ndio kiasi ambacho mameneja hao watatu wanakipata kwa kila show ya Diamond Platnumz ambayo anatumbuiza nje ya Tanzania. Hata hivyo bado haijajulikana kivipi mgawanyo wa mameneja hao unafanyika, lakini kwa show za nje mameneja hao wanatengeneza si chini ya shilingi milioni 20. Yaani kama utakuta Diamond Platnumz katoka nje ya Tanzania na ameenda kutumbuiza, iwe ni Kenya, Uganda, Marekani, Uingereza, basi akienda kutumbuiza huko mameneja wote watatu wa Diamond Platnumz hao wanapata kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 20. Hicho ndio kiasi ambacho wanakipata. Hiyo ni kwa upande wa shows. Kwa upande wa matangazo pia imeelezwa kuwa mgawanyiko ni ule ule kama kwenye shows, yani Diamond Platnumz atachukua 70% ya kila tangazo ambalo atapata na 30% yenyewe itaenda kwa hao mameneja wake watatu. Kwa chanzo chetu cha ndani zaidi kimeeleza kuwa Diamond Platnumz anatoza zaidi ya shilingi milioni 100, yani milioni 100 kwa issue ya endorsement za hapa Tanzania. Asilimia hizo pia huenda kwa baadaye Diamond Platnumz akaweza kuja kuzibadilisha, kwani na tunakumbuka mwanzoni mwa mwaka huu wakati Diamond Platnumz anamtambulisha Mbosso ndani ya WCB pale Hyatt Regency, alikaririwa akisema kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz kaleta mapinduzi kwetu sisi mameneja kwa kulipwa na wasanii wengine, sisi ndio tunatoa hela zetu, lakini yeye Diamond Platnumz ndio kaleta mfumo kwa Tanzania kwa mameneja kulipwa na msanii. Hebu msikilize hapa akiongea wakati wa utambulisho wa Mbosso.
Kuna vitu tunafanya vingine tunafanyaje bwana? Lakini naomba Nasibu, emsogea mbele kwanza rafiki yangu. Kama upo hapa. Mimi kwenye moyo wangu, kwa sababu kuna vitu tunavipikaga tu, wanapika watu wa media, wanapika watu wa kawaida. Mimi nafurahi kabla sijafa huyu afanye ngoma na Kiba. Mbona mpongezi kwanza? Ili mradi tuwapunguzie nguvu wale wanaetafuta sababu ya kuwagombanisha wa vijana bila sababu. Maana hatujui mpaka leo ugomvi wa Kiba na huyu. Lakini watu wanaandika wao, wanapata hela wao. Alafu huyu wanamtukana bila sababu. Mtu anachukua picha ya Nasibu ili mradi alete, tayari unamchukia kwa maendeleo yake. Unajifanya wewe timu fulani ili mradi umtukane huyu. Tumwombee dua jamaa avuke huyu. Huyu akivuka atawasaidia wengi. Tumeelewana? Kwa mara ya kwanza huyu kaleta mapinduzi kwa sisi mameneja kulipwa. Wasanii wengine sisi ndio tunatoa hela. Lakini huyu sisi anatulipa. Salamu analipwa, japokuwa anauza magari yule. Analipwa na huyu. Mie diwani nalipwa na huyu. Tala na movement zake zingine lakini analipwa na huyu. Tumeelewana? Mwanangu, endelea kutulipa vizuri. Ndio nilichokuitia hapa, sio chochote, sijaita kingine chochote kakae.
Yes, hata hivyo huenda mameneja hao kwa sasa wanalipwa mkwanja mrefu zaidi pengine kuliko hiyo 30% ambayo tumeitaja. Hii ni kutokana na dili nyingi na kubwa anazozifanya Diamond Platnumz kila siku na kuzidi kuongezeka, ikiwemo show za nje. Kumbuka sasa hivi Diamond Platnumz yupo nchini Marekani na yupo kwenye ziara yake ya muziki. Kwa hiyo ni ishara tosha kwamba Diamond Platnumz huenda kwa sasa wanawalipa mameneja wake vizuri zaidi pengine kuliko msanii yeyote yule barani Afrika. Ulikuwa nami Godfrey Mgala, usisite kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5. Pia usisite kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram. Huko jina tunatumia Bongo5. Stay updated, stay over here. Bongo5.